E bana, wana Simba.
Oh.
Hii sauti KMC amechukua pointi 3.
Ah, we, haitowezekana na haitoweza kutokea hata siku moja.
KMC
KMC bado atabaki kuwa kibonde upande wa Simba Sports Club.
wanasema wamejipata sasa hivi, wanazoa tu tuzo za mchezaji bora.
Wajipate, wajitafute, wajikusanye. Leo wanaacha pointi 3 na tuna shida na pointi 3 muhimu. Habari ndio hiyo.
Hamuogopi, mpo nyumbani kwao. Yaani mnatamba afu mpo nyumbani kwa watu.
Siku zote ndio inavyokuwaga hivyo hivyo. Unaweza ukatamba nyumbani kwako na unaweza ukatamba nyumbani kwa mtu.
Pia
Yaani hiyo haina shida.
lazima utambe. Utaachaje kutamba? Hata kama ugenini unatamba, si uwezo wako ndio unakufanya utambe?
Kwa uwezo wa Simba unamruhusu.
Yani uwezo wa Simba unamruhusu kutamba sehemu yoyote. Hao dada wewe huoni kama uwezo wa Simba unaruhusu kutamba hapa? Yaani KMC halali na pesa ni timu ndogo sana kwetu sisi. Sisi tunapambana, tunacheza mpira. Mpira wewe mwenyewe si unaona? Kuna mtu anaitwa Ateba pale juu akisimama kiletwa anapiga chenga mpaka golikipa.
Na wao wanasema wana Saliboko.
Umemtamka Aweso. Aweso yupo kwetu sasa hivi.
Tunasema yani wana Saliboko.
Saliboko nani bwana? Saliboko ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana. Simba ni timu kubwa. Imeanzishwa mwaka 1935. KMC Y is KMC. Mwaka gani kaanzishwa KMC? Kwa hiyo ukubwa, tunaangalia ukubwa wa mpira kwa ule kuishi miaka mingi katika mpira ni uwezo tosha. Yaani tumepita, tumeuka mishale mingi mno. Hatuwezi tukasumbuliwa na watoto wadogo. Kwa hiyo KMC leo lazima alale kwa vyovyote vile.
Amna bao ngapi?
Amna bao ngapi? Yani amekosa sana. Sisi tunachotaka ni pointi 3 za muhimu. Iwe goli 1, iwe goli 2, iwe goli 3, pointi 3 ni zile zile. Tunataka pointi 3 muhimu. Leo hii
Iwe ni kwa Kimoko, iwe ni kwa
haijalishi magoli mangapi. Sisi tunachotaka ni pointi 3. Sisi tulimuona mwenzetu kashadondoshwa kule. Sasa tutaachaje leo kupata point? Tukiacha kupata point sasa sioni tena kama tunazidi kujikangia nani sisi wenyewe.
wanasema kwamba mashujaa wamewakazia sana kwa msimu.
Wao walikaza ndani ya dakika 90, hawakuangalia zile za nyongeza. Wao walikomaa dakika 90 zile ndio walizotumwa na kaka zao dakika 90. Waliwatuma dakika 90, komaeni dakika 90 na hela zao walizopewa zilikuwa zinaishia dakika 90. Sasa sisi tumefunga goli sio dakika 90. Umeona goli limefungwa na dakika ngapi? 90 na ngapi? Za nyongeza. Basi.
Kwa hiyo wakibana huku nyinyi mnabana.
Wakibana huko yani wangebana na za nyongeza wangetumaliza. Lakini wakasahau wakabana dakika 90. Hasa dakika 90 zile ndio ziliwaponza. Wakabana dakika 90, sisi tukasema dakika 90. Sasa sisi tunapiga goli dakika za nyongeza.
Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna wa kumnyima Simba pointi 3 hivi sasa.
Yaani hivi sasa madam tumeshatoka ile mechi ya Mashujaa kule Kigoma. Alafu tuka dakika 90 watoto wanashangilia wanajua tayari na wao wenzao waliowatuma wakajua tumeshamaliza kazi. Ndani ya dakika ya nyongeza tukapiga. Yaani hapa mwendo mduno pointi 3, hatuachi pointi sasa hivi.
Hapo si unaliona, lakini na mtani wako.
Gepu ngapi, pointi ngapi? Pointi ngapi? Si mbili. Leo si ndio nakaa kileleni leo au hujui? Leo nacheza nakaa kileleni mimi.
Na mkikaa pale
Tukikaa pale si paka acheze yeye tena. Sasa yeye alishakuwa na wasiwasi, anaweza akatabora mwenyewe akamkazia vile vile kwa sababu kashakuisha. Pale nyuma nani?
ya upepo.
Wewe uone pale nyuma pale kabaki Magwaya tu peke yake. Sasa Magwaya bila yule aliyopewa kadi nyekundu.
Magwaya ukimaanisha nani?
Kwani Magwaya umjui wewe? Anaweza katoa boko muda wowote.
Eti Magwaya ni nani?
Magwaya si Mwamnyeto, wewe uelewi kama Magwaya huyo anaachia yule. Hey.
Kwa hiyo kule nyuma
Kuna Mpemba yule mwenye roho mbaya ana kadi tayari. Mwamnyeto pale, yani wale watoto wanaweza akajipenyea tu kapiga pale.
Simba hiyo kilele.
Simba hiyo. Yani sisi ngadu ngadu anatia mguu tunaweka mguu, akitoa mguu na sisi tunaweka mguu. Yani leo tunao mwaka huu, hatuachi.
Nimechoka uteja wa misimu
Uteja wapi ndugu yangu? Kwani wewe ana uteja gani isipokuwa tu yule anacheza na akili zetu kidogo tu.
mitatu hamjachukua.
Sawa, kumbuka kabla ya misimu mitatu sisi tumechukua misimu minne mfululizo. Tulikuwa tunacheza na ligi na nani? Sina Yanga alikuwemo. Wakati tunachukua si back to back misimu minne. Alikuwepo Yanga. Alikuwepo Yanga kwenye ligi hiyo, lakini tukachukua. Kwa hiyo na yeye akichukua mitatu, lakini mwaka huu ameshaishia mitatu. Ameshaishia mitatu. Mwaka huu sio yeye. Yaani mwaka huu sio yeye. Tunarudi nafasi yetu. Tuliona tumejikwa.
Nawaambia mapema kwamba msimu huu
Tunawaambia mapema msimu huu ngadu tungadu. Yaani tumesharudi nafasi yetu. Yaani tulimwacha kidogo ajifurahisha, ameshajifurahisha. Sasa si ndio afu watoto wenyewe wachanga wale. Pumzi ya wakati.
Wewe huoni kule kama
Na Ateba Mpanzu miaka 22.
ndio wanaishia kule kwa wenzetu kule. Pumzi zinakata sasa hivi.
Lakini si mnawashindwa bwana kwenye dabi.
As kwani kwenye dabi tumewashindwa au wamesaidiwa na refa? Yaani dada, mimi nakushangaa mwandishi wa habari, hebu niulize vitu ambavyo vinaeleweka bana. Yule uchawi na refa nao kawabeba. Sasa watu kila mwaka wanapigwa mafaini, wanaingilia mageti ambayo sio rasmi. Wewe huoni kama makosa pia hayo? Yeah?
Wanasema mind game.
Mind game wapi? Waingie kwenye mageti husika aliyopangwa na utaratibu wa kuingilia. Wao kila siku wanavunja mageti, wanaingia nje ya mageti. Wewe huoni kama nao ni makosa pia? Alafu sasa wanapiga faini ndogo, wanatakiwa wapigwe faini ili waume. Sasa na wao milioni 5, sio nini faini watakoma lini wale? Wameshazoea. Ujanja ujanja. Mageti ya dharura kule. Ingia kwenye geti husika, eti wanaogopa kulogwa. Yaani wewe ukijua wewe mwenzako mchawi, ujue wewe ndio mchawi zaidi. Kwa nini umjue mwenzako mchawi na wakati wewe mwenyewe unajua wewe nani?
Hebu tuambie Balala Mukwala na Ateba leo hii.
Kwanza mimi Mukwala ni mchezaji mzuri kwangu, japokuwa wao, unajua wale Yanga wanakuambia Mukwala hamna kitu. Unaangalia mtu ameshinda goli la muhimu. Kwanza kabla hajapiga yule dogo aliyotoka KMC yule manywele yule, nani unaita huyo?
Aweso.
Aweso. Alimwambia sogea. Sogea kidogo naileta, mimi naileta, sileti pembeni. Sogea kidogo huko mbali huko naileta hapo hapo, sogea. Umeona? Kwa sababu ilipigwa kona ya kwanza ikatoka, ikarudiwa ya pili ile. Ya pili akamwambia hebu sogea wewe, uko wapi huko? Sogea. Mukwala sogea huko mbali. Naileta hapo hapo kweli. Kasogea kidogo, kaipeleka mtoto, kaitega, Mukwala kapeleka huko. Kaambia huko golikipa uifuati. Sasa huyu mimi nitamchukiaje mtu kama huyu? Dakika zile amenikomboa zile za nyongeza, afu kanipa pointi 3 muhimu. Yeye ni mchezaji mzuri. Sema tu upepo bado unaenda, lakini ni mzuri. Na waasa kabisa wachezaji wa nani, viongozi wa Simba, yule mchezaji ni mzuri, wamtumie. Sio mbaya, yule ni mzuri. Yaani ukiona mchezaji anaitwa timu ya taifa ya Uganda, yule ni mchezaji mzuri. Tuachane mambo ya siasa siasa.
Kwa hiyo Mukwala na Ateba pale patachimbika.
Yani leo kama kocha angenielewa mfumo wa leo, kwanza watoto ili tuwafe mapema.
Ya moja.
Achezeshe double striker pale. Mukwala amchezeshe na nani? Watoto mapema tu. Wanakaa. Mimi nakwambia dada, yani hii Simba naielewa. Simba sijaanza.
Sasa umetokea wapi?
Yani hebu leta kwanza, unaongea na mwanachama. Sio kama unaongea na shabiki oya oya.
Mwanachama.
Mimi mwanachama. Yaani kwanza sio kama nabeba kadi ili nijionyeshe kama mimi ni mwanachama. Ni mwanachama mimi.
Mambo kwa ushahidi.
Paka na mke wangu ni mwanachama. Unaona?
Familia
Yaani mimi sio muuni. Umeelewa hizi? Mke wangu mwanachama, mimi mwanachama. Hivi hizi kadi nalipia kila mwezi. Unaona? Angalia dada, usije kuona nimefoji.
zenyewe.
Angalia.
Zenyewe.
Sio zenyewe.
Zenyewe.
Kwa hiyo naongea na kitu ambacho mimi naongea na kijua na kituma, natoa mchango, natoa naichangia Simba yangu. Kwa hiyo naifuata popote pale.
Mwana Simba kweli kweli.
Sana, na nilishapata ajali kwa ajili ya Simba.
Ilikuwaje?
Nilipona kwa neema ya Mungu. Wapo waliopoteza maisha, lakini mimi niko hai. Nashukuru Mungu, lakini bado napambana na Simba pia. Sijaiacha, sijaitupa. Unakumbuka ile ajali ya Morogoro ile? Ile walikuwa na sijui Simba ukawa, Simba ukawa. Nilikuwemo mle. Tulipata ajali, wenzetu walipoteza maisha, lakini si tupo, lakini bado tunaipambania Simba.
Pole sana. Asante.
Mimi nawaasa tu viongozi wa Simba wakae watulie, wasibabaishwe na Yanga. Yanga hamna kitu. Watulie, waitengeneze timu. Dirisha dogo walete majembe mengine waongeze pale, wakae safi. Tunarudi.